Twende.
Hapa inaonekana.
Elimu kamili.
Uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima Media popote ulipo, tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama mimi nawe. Bila yeye kwamba tusingeamka salama, au nasema ni kwa neema tu. Jiulize wangapi ambao wametangulia mbele za haki leo. Wewe ni nani hata usimshukuru Mwenyezi Mungu? Mimi naitwa Francis Godwin na nina kila sababu ya kualika katika kipindi hiki cha mjadala magazetini, na nikianza na gazeti la Nipashe ambayo magazeti haya tayari kabisa hapo katika mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz. Ni pamoja na habari kubwa ambayo imeandikwa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni hii: makada 124 wa CCM vikumbo majimbo 9. Na habari nyingine ni hii inayosema waziri pekee wa serikali ya kwanza Balozi Job Lusinde afariki dunia. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Na habari nyingine ni inasema Membe atangaza kuwania urais, atamba kuibuka kidedea, chama chake bado kitendawili, ACT Wazalendo wamkaribisha. Ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ni inasema Majinge achukua fomu ya urais Chadema. Na habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni inasema Simba ya ahidi Farindi. Hizo ni habari kubwa ambazo zimeandikwa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kwa upande wa gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, wao habari kubwa ambazo wamechambua na kuona hasa hizi zinafaa kuwepo ukurasa wa mbele ni pamoja na hii inayosema siku sita za moto CCM Dodoma, mji wa Afrika, urais Zanzibar gunzo, polisi wa onya. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania ni inasema mbaroni kwa tuhuma za kulewesha abiria kwenye mabasi kuwaibia. Mbaroni kwa tuhuma za kuwalewesha abiria kwenye mabasi na kuwaibia. Tuwe na tahadhari kubwa pindi tunapokuwa katika mabasi, hasa unapokaa na mtu ambaye humjui, epuka kuweza kupewa vitu katika mabasi. Habari nyingine ni inasema waziri wa serikali ya Nyerere afariki dunia. Ni Job Lusinde huyo. Na nikiachana gazeti la Mtanzania, gazeti la Habari Leo, hili ni gazeti la serikali. Wao Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele ni hii inayosema mambo yaliyopaisha sekta ya madini. Na habari nyingine, waziri aliyebaki wa baraza la kwanza la Nyerere afariki dunia. Ni habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali ya siku ya leo. Na waziri Jafo awatwisha mzigo ma-RC. Na habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ni hii inasema Kafira ataja sifa 7 za JPM zinazomuinua kimataifa. Na habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo ni hii inasema tapeli mkutano mkuu wa CCM taifa kudhibitiwa. Hizo ndizo habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Kwa upande wake gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari zilizopewa kipaumbele inasema wapambe wagombea urais wa CCM kitanzini, vyombo vya ulinzi na usalama vyajipanga kuwadhibiti Dodoma. Wale ambao wanapiga tai kama mimi, kiatu safi Dodoma, wakati wao sio wajumbe wa nini, basi uko Dodoma si kwa kwenda sasa hivi, anakwambia ukienda wao wapo. Habari anasema kwamba polisi watoa onyo kali siku chache baada ya kauli ya Laza kutaka wadhibitiwe. Na habari nyingine ni inasema mwili wa marehemu Lusinde kuwasili Dodoma leo. Na habari nyingine inasema Magufuli ateua DC na wakurugenzi watano. Ni habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, gwiji la habari. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Majira ni inasema maelfu wakutana kwa Nabii Joshua kumwombea Magufuli na serikali. Na bodi ya nafaka ya hakikisha Watanzania kupata bidhaa bora. Na raia wa China anusurika kwenda jela miaka 3.
Hizo ni habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Majira. Kwa upande wake gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele, marasi wanywea angalizo la JPM, Chalamila abadili gia angani, Shigela achomoa Mnyeti kutoa tamko. Ni habari ambazo zimepambwa picha na RC Chalamila, RC Mnyeti, RC Shegela na picha ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Na habari nyingine ni inasema Kigogo na wenzake watatu kortini utakatishaji. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru hawa ukweli daima. Lakini habari nyingine, Balozi Job Lusinde afariki, wanasiasa wakongwe wamlilia, na waliobeza serikali sasa waliobeza serikali sasa wanaona aibu, hasema Dr. Abasi. Dr. Abasi yeye ni msemaji mkuu wa serikali, na hakika kwamba amekuwa akiitendea haki nafasi hiyo. Wengine waige nafasi ya Dr. Abasi katika kuwa mwepesi kusema pale ambapo anaona kuna haja ya kufanya hivyo, kwa maana ya Watanzania kuweza kuelewa. Hongera sana. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Jiji ni hii inayosema Dr. Abasi JPM ameweka historia, awashangaa wanaobeza mafanikio uchumi wa viwanda, asema nchi haina sababu ya kutegemea misaada ya nje, awataka Watanzania kutumia fursa uchumi wa kati. Na habari nyingine inasema Kafulila amchana zito uchumi wa kati. Na habari nyingine katika gazeti hili la Jiji, naiheshimu kazi aliyenipa Rais Magufuli. Huyu ni RC wa Mbeya Albert Chalamila. Na mtazamaji, nikiachana na habari hizo ambazo zimepewa kipaumbele, kwa upande wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni inasema waliohama CCM kwa staili, waliohamia CCM kwa staili moja sasa katika mtihani. Na habari nyingine inasema JPM wateua DC mmoja, wakurugenzi watano. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi, serikali yapinga hukumu iliyoruhusu dhamana kwa kila jinai. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ni hii ambayo ya Job Ndugai ahitimisha mwisho wa enzi la baraza la mawaziri la Nyerere. Na hizo ndizo habari kubwa katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, na tunakwenda kuishia hapo kwa upande wa habari mbalimbali ambazo zimeweza kupewa kipaumbele katika magazeti ya leo. Lakini kwa habari za michezo katika magazeti haya, kabla sijaendelea na habari hizi za michezo, kwanza tupate tangazo la wadhamini wetu Mount Royal Villa. Hapa ukifika kama umefika Ulaya.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 073811.
9555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.
Asante sana Mount Royal Villa, ni hoteli ya kisasa kabisa hii iliyopo mkoani Iringa. Tembelea leo uweze kunufaika nao. Na nikianza na habari za michezo, gazeti la Mwananchi, Simba kupewa ndoo ikivaa Namungo leo, na habari nyingine inasema Yanga Kagere ni mbinde. Na habari nyingine, hizo ndizo habari kubwa katika gazeti la Mwananchi, habari za michezo ambazo zimepambwa na picha hapa. Lakini habari katika gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ni inasema ligi kuu viwanja 8 kutimua vumbi leo, Yanga na Kagera na Simba Lindi, Yanga Kagera Simba Lindi. Lakini habari nyingine inasema Morrison TFF, Morrison alidanganya kucheza bila mkataba, makamu mwenyekiti wa Yanga naye kuhukumiwa. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Kwa upande wake gazeti la Uhuru kweli daima, habari za michezo hii inasema Simba heshima Namungo nafasi ya pili. Lakini pia Kapombe hatihati kuwakabili watani. Na habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru kweli daima ni inasema Yanga Kagera Sugar kazi ipo. Ni habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Lakini kwa upande wake gazeti la Majira, habari kubwa ni hii inasema Namungo Simba waapa kunogesha sherehe ya ubingwa ligi kuu. Kagera Yanga nao ni mtifuano. Azam waahidi kung'ang'ania nafasi ya pili. Mtazamaji, hizo ndizo habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti haya leo, lakini tunakwenda kukuhitimishia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari hili. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa ni inasema Majaliwa kukabidhi Simba taji, na habari nyingine ni inasema ZFF yaanza kumeguka. Hizo ndizo habari kubwa katika magazeti ya leo, na hadi kufikia hapa mtazamaji, kwa upande wa magazeti sina la ziada. Ulikuwa nami Francis Godwin, asante, na iwapo una tangazo basi tupigie 0754026299 kuweza kutangaza biashara yako, maana biashara pasipo matangazo ni sawa na kumkonyeza yule ambaye umempenda, hasa anayekatisha mtaani akiwa gizani. Ndio. Na katika line kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumza na mmoja kati ya wanaharakati wa masuala ya ukatili hasa kwa mtoto wa kike. Huyu si mwingine ni Mersina Ngoi. Mersina, habari za asubuhi?
Salama, habari ya asubuhi kaka.
Salama kabisa. Nazungumza na Matukio Daima Media, mjadala magazetini.
Karibu sana.
Marcelina, kwamba tumekupigia asubuhi hii kwamba kutaka kuweza kuzungumza nawe juu ya masuala ya ukatili hasa mtoto wa kike.
Ndio, ndio.
Tutaka kuweza kufahamu kwa upande wako kama mwanaharakati na balozi wa hiari kwamba ni matukio gani ambayo labda umekuwa ukikutana nayo ambayo yanamhusu mtoto wa kike.
Ninashukuru sana kaka. Labda niseme tu kwamba tangia nimeanza kupambana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto, nimekuwa ninakutana na matukio mbalimbali ambayo kimsingi yanawakuta watoto, ambayo unakuta ni kwa aina moja ama nyingine ni aina mojawapo ya ukatili, kwa sababu tunaposema ukatili ziko za aina tofauti tofauti. Sasa nimekuwa ninakutana na matukio mbalimbali. Kwa mfano, kuna tukio moja ambalo nilikutana nalo la mtoto ambaye alikuwa anapata matatizo kwenye familia yake. Ni mtoto wa darasa la 4 katika shule fulani hapa mkoani Iringa, katika manispaa ya Iringa, ambapo mtoto alikuwa anapigwa na baba wa kambo, alikuwa analala nje, analazwa nje, ananyimwa chakula. Mtoto yule ilimwathiri kwa kiasi kikubwa mpaka ikawa imemwathiri katika masomo yake, jambo ambalo mimi niliweza kujishuhudia kwa namna moja ama nyingine, mpaka nikachukua hatua kwenda nyumbani kwa mtoto yule Nikaweza kuongea na mama, lakini nikaongea na baba mlezi ambaye sio baba yake mzazi, na mwisho wa siku tuliweza kuwafikiana kwamba mtoto anatakiwa alelewe katika mazingira gani, na wao kimsingi wakawa wamekiri kwamba ni kweli walikuwa wanafanya hayo, lakini hawakujua kwamba ni aina mojawapo ya ukatili, lakini wakawa wanataka basi waweze kupewa nafasi ya kuweza kujirekebisha, na mwisho wa siku kwa kweli nimekuwa namfuatilia yule mtoto mpaka sasa, mazingira yamekuwa ni mazuri na amekuwa anaendelea vizuri. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambalo kimsingi naweza nikawa nasema kwamba nilishuhudia, lakini kiujumla nina matukio mengi ambayo nimeweza kuyashuhudia juu ya watoto jinsi wanavyofanyiwa unyanyasaji.